Ndugu zangu waandishi wa habari, nachukua nafasi hii kuwashukuru kuitika wito huu ambao imenipasa tu nifanye hivyo. Miaka 5, 7 iliyopita nilipata kashfa nyingi sana kwamba mchungaji Mashimo ni tapeli, atapeli nyumba yangu na kadhalika. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Ufufuo. Nyumba hii ni mali ya mzee Shadrack John Shisha. Mzee huyu alinipa power, alinipa power. Hii ndio power ya kisheria, power of attorney hapa ya kusimamia mali zake. Hii ndio power unayoiona hii. Hii ndio power nilithibitishwa na kamishna wa viapo. Mzee huyu nyumba hii alitapeliwa na mtoto wake wa kumzaa anaitwa Peleka Moyo, ambaye mtu huyu pia alikataa jina la babake akalibadilisha, akaanza kutaka kuchukulia mikopo nyumba hii, akaanza mambo mbalimbali sofaa. Lakini mzee huyu amelala hospitali na makanisani kwa muda wa miaka 5. Tulipokutana hospitalini pale, akanieleza, nikaamua kusimama kwa ajili ya shughuli yake. Nilisimama nikajitolea bure bila kuchaji gharama, niliamua kumsaidia kama babu yangu, sababu huyo mzee ana miaka 106 sasa hivi. Umeelewa? Nyumba ni hapa, tumeshinda kesi juzi juzi, nimeshinda kesi hii hapa, kesi juzi nimeshinda kesi hii hapa. Sasa nyumba hii ni mali ya mzee Shadrack John Shisha, kabla yake ni Mngoni, ana miaka 106 na watoto wake hao hapa, wajukuu na wengine wote watakuja. Kwa hiyo nyumba hii mzee mwenyewe pia atakabidhiwa nyumba yake. Mimi kama mwakilishi wake, nyumba ni hii hapa, ni Sinza Kumekucha, mtaa wa Chuma.
Shukuru Mungu kwa sababu tumeshinda kesi toka mwanzo mpaka sasa. Lakini pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashimo aliyejitolea kwa moyo mmoja kumsaidia mzee wetu mwenye miaka 100 na kitu, ambaye alihangaika sana kwa hali na mali bila hata kitu chochote ili amfanikishe mzee haki yake, na mzee amepata haki yake kweli. Na pia tunamshukuru pia Precious Hassan kwa kusaidia mwanasheria wetu. Tumeshinda kesi hii ambayo tutakunyang'anya mzee wetu anataka kunyang'anya nyumba na Emmanuel Pelekamoyo ambaye ni mwanaye.